Una furaha kiasi gani kuingia katika hatua ya kwanza sasa ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Amini tuna furaha kubwa sana, tuna furaha kubwa sana kwa sababu mbali na kuingia, lakini uingiaji wetu umekuwa ni tofauti. Uingiaji wetu umekuwa ni tofauti sana. Tunaingia kwa kishindo, tunaingia kwa kupiga sana. Yaani mtu anapigwa kama ngoma. Kwa hiyo tunafurahi sana, wachezaji wetu wanatuheshimisha, wanatupambania. Shukrani sana kwa wachezaji, uongozi, yani kila kitu Young Africa.
Yaani kama ni kuingia, yani ni ile kwamba mtu ana usiku watu wametulia, afu nyewe mnakuja na kigoma pa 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 pa.
Sasa kuna uingiaji fulani hivi tunaingia labda usiku na nyata. Yaani mpaka michuano jamani, kumbe kuna timu hii inashiriki. Yaani tunajua kabisa kuna timu inaingia afu tunaingia si asubuhi. Asubuhi saa 3 asubuhi yani tunaingia ni afu tunavyoingia saa tuingii kispidi.
Mapema.
Yaani tunaingia afu tukipiga tu mguu mmoja tunaangalia oh, vipi? Tuje au hivyo.
Nataka ngapi?
Ngapi? Tumemkosea sana mama. Mama amempigia simu kocha wetu Nabi, akasema kafurahishwa ndio na matokeo, lakini tumecheza chini ya kiwango.
Mama Samia?
Yeah.
Goli 5 chini ya kiwango.
Tumecheza chini ya kiwango.
Ilikuwaje?
Mama, tunaomba utusamee sana. Mimi kwa niaba ya mashabiki wote, na nitajitahidi sana kuwasiliana na wachezaji ambao nina mawasiliano yao, wajitahidi sana kuongeza morali. Yanga sio ya kushinda 9 jamani. Yanga hii ni ya kushinda 20 20, 30 30.
Wewe unataka timu zisije sasa. Wewe unataka timu zisiingie za 20 30.
20 30. Yaani kama ndo kucheza huku na huku vinajumlishwa, basi huku ziwe at least 14 15, huku 10. Tukijumlisha kikapu.
Lakini mbona kama jamaa mlikuwa na uwezo wa kuwapiga alafu mkatulia hivi kipindi cha kwanza, mashabiki jukwaani mkawa mnasubiri kwa hamu kweli kweli, alafu wachezaji kama
Kipindi cha kwanza unajua hii unajua lazima uende kwa tahadhari. Kwa hiyo kipindi cha kwanza tulikuwa tunamsoma mpinzani wetu, hatukuingia kukumdharau, though tulimpiga mikebe 4 kwenye hatua ya mechi ya kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tuna muda mwingi wa kumsoma, na hata nafasi ambazo tulikosa tulikuwa tunakosa, lakini hatujui kwa nini tunakosa zile nafasi, haikuwa makusudi. Kwa hiyo mara baada ya kwenda half time, break time, mwalimu nafikiri akajaribu kuwaonesha mahali ambapo wanakosea na mahali ambapo wanatakiwa kurekebisha. Yes, kwa bahati njema zaidi kipindi cha pili makosa yale yakafidiwa, then tukapata ushindi huu mnono.
Mnamtaka nani sasa katika hatua ya round ya kwanza?
Yanga imeshatoka huko kwenye hizo zama za kusema oh, anakuja nani?
Za kuchagua?
Jamani, huyu tutamweza kweli? Nyie mbona kama Yanga ishatoka huko. Yanga sisi leta mtu yoyote. Tena leta ile makulumbembe yenye mdomo mdomo. Wewe unamwona Kolo? Kolo tulikopo kipindi cha nyuma tukopo akija sijui ataenda kuloga wapi huyu? Kolo mbona ana hivyo. Lakini saizi tuna mechi karibia 10 zilizopita. Kolo yani tunamtaka hata kesho. Tunapiga yani yale yenye mdomo mdomo piga. Kwa saizi leteni Mwarabu, leteni Mamelodi, leteni Kaizer Chiefs, Kafu, Bling Zosi, Mwarabu, Bling Zosi, Kaizer Chiefs, we will naniliu nini wanaita wazungu. We will beat them. Hardly beating.
Hebu zungumza na admin wa CAF. Maana inaonekana admin wa CAF kama hawatendei haki.
Asante sana ndugu mwandishi kwa kunipa nafasi. Dear admin of CAF, listen to me. Here in Tanzania, the giant team is the Young African. As you have see the result of second round between us and Zalan. We have beat Zalan 5 goals. That Zalan is the big team in Africa, as you mentioned previously last years ago. We have beat 5, and we promise you we will beat another team that you, as an admin, you always post in page thinking that they are big than us. We are the Young African. We beat people kama ngoma.
Bwana, shukrani sana. We beat people. We beat people.
We beat people like ngoma. Ngoma kwa kizungu nimesahau mwandishi.